Ninawasalimu popote mlipo, hamjambo. Zaidi ya wanafunzi 15 kutoka shule ya upili ya wasichana ya Butere Girls wamepotea. Wasichana hawa wanapotea baada ya polisi kuweza kuwamwagia na kuwamiminia tear gas walipokuwa wanaandamana wakitaka director wao mwenye alikuwa anawakuza kwenye tasnia ya uigizaji Cleophas Malala aweze kuachiliwa. Bwana Malala aliweza kukamatwa siku ya Jumatano usiku kwa madai kwamba anawapotosha wanafunzi. Ladies and gentlemen, hapa ndipo tumeweza kufika. Wanafunzi wa Butere Girls walikuwa wamefika upande wa Nakuru County kujiunga na wanafunzi wenzao kwenye ulingo wa kuonyesha talanta zao ambazo Mwenyezi Mungu ameweza kuwabariki nazo. Wanafunzi hao wa Butere walikuwa na play ambao nitakuchezea. Mimi nimesema lazima nitaicheza. Lazima ujumbe ambao Butere Girls walikuwa nao uweze kuwafikia wananchi, whether they like it or not. Wanafunzi hawa walikuwa wameenda kujiunga na wenzao kuonyesha talanta ambayo walikuwa nayo. Na wanafunzi hawa walikuwa wametungiwa play ambayo ilikuwa inaonyesha zile changamoto, zile shida ambazo Wakenya tunapitia. Wakafika kwenye hall ya kuact, wakanyimwa sound system, wakaambiwa hakuna kuleta costumes, ikabidi wale watoto wasichana wakasema kwamba wawezi waka act. Sasa kutokana na kile kitendo cha wanafunzi hawa kumwagiwa tear gas, chama cha ODM chake Raila Odinga kimeweza kutuma onyo kali kuelekea kwa Rais Ruto kuhusiana na hii tabia mbaya ya kuweza kumwagia wanafunzi tear gas. Chama hicho kimesema kwamba ODM party statement on the Butere Girls play debacle. Many of us who grew up at the age of Kenya's second liberation and partook of the history of liberation struggles elsewhere undoubtedly remember the South Africa hit movie Sarafina. It was themed around school children standing up against apartheid in particular and oppression in general. The biggest lesson from it was that even the voice of school children matter, and indeed because of the innocence and the purity are more crucial in the ultimate national cohesion. The country has watched with disbelief the unfolding drama at the National Drama Festival in Nakuru, where the government has seemingly run scared of a play by Butere Girls titled Echoes of War. Of all the evidence we already have of the lack of focus of this regime, it has shot itself in the foot by harassing and attempting to dim the voices of young girls in school uniform. We wish serious questions arise when a government is scared of children at a mere expression of a talent in a high school festival. We wish to condemn in the strongest terms possible the mistreatment of Butere Girls School, journalists and other festival goers, and join other Kenyans in demanding that the authorities allow the young artists to stage their play like all else. Nasikia ODM wameweza kukashifu hicho kitendo, wapenzi watazamaji, cha wanafunzi wa Butere kunyimwa nafasi ya kuigiza na kuonyesha ubora wao. So ladies and gentlemen, ninaomba uweze kuangalia Cleophas Malala amesema kwamba ameweza kuachiliwa. By the way, alikuwa amekamatwa. And by the way, kipindi ambapo serikali inawanyima wanafunzi nafasi, kwani serikali ilikuwa inataka wanafunzi wa wasifu kipindi ambapo wamefanya elimu imekaa ngumu? Nimeweza kugundua kwamba President Ruto alikuwa anataka wanafunzi wamuimbie jinsi ambavyo walikuwa wanaimbia Moi hivi.
Kwekwe kwekwe shambani mwanyayo na zilimwe na zilimwe cheza na uhuru angamize angamize mpenda Rais Baba Moi kwekwe kwekwe shambani mwanyayo na Shambani mwa Nyayo na zilimwe. Na zilimwe. Cheza na uhuru angamize. Angamize. Mpenda Rais Baba Moi.
Ninaomba tuweze kusikiliza yale ambayo Cleophas Malala amesema, vile vile tuweze kupata hii kanda ambayo serikali imekataa. Lazima nirudie hii kanda bwana, lazima ujumbe ambao hao watoto walikuwa nao ufike kwa wananchi. And we are even begging the school now that wameweza kukatazwa wasije waka act. Why can't the school call these students to their school, invite the journalists waweze kustream haya mambo?
Sema kwamba niko hapa katika police station ya Eldama Ravine. Nililetwa hapa jana saa 6 usiku na nimekaa hapa hadi leo asubuhi. Sijaambiwa kosa ambalo nimefanya. Hakuna mtu ameniongelesha, walinishika wakanitupa kwenye cell. Lakini ningependa kwanza kabisa kabla niseme chochote kushukuru wakaazi wa Eldama Ravine, haswa vijana wa Eldama Ravine. Wamekesha na mimi hapa usiku nzima na wamehakikisha kwamba nimetolewa bila kuumizwa. Ningependa kusema kwamba sikujua nitapata mapenzi kama hii hapa Eldama Ravine. Kwanza wakati niliwekwa kwenye boot ya Subaru nikapelekwa huko ndani, huko kule ndani nikaona signboard imeandikwa hapa Eldama Ravine, nikajua sasa mimi kwisha. Lakini nashukuru sana kwa sababu hii vita ambayo tunapigana ni vita ambayo inasaidia Wakenya wote. Mimi nimeandika mchezo wa kuigiza ambao unaitwa Echoes of War. Mchezo huo unaonyesha tu kwamba zile shida ambazo Gen Z wanapitia katika Kenya yetu. Shida za unemployment, shida za corruption, shida za kukosa healthcare mzuri, shida za watu kukula pesa za ambazo za ushuru na kuongeza ushuru juu, shida za high cost of living. Na mimi nilisema kwamba mnajua vizuri sana nilifanya kazi na Rais William Ruto na tukatengeneza serikali. Wakati tulikosana kimawazo, nilisema mimi sitakuwa kama wanasiasa wengine waende kwenye podium waanze kutukanana. Hapana, nitatumia talanta yangu kuexpress yale ambayo yako moyoni mwangu. So nimeandika mchezo huo, na bahati mbaya ni kwamba wamekataza wasichana hao kuperform katika nationals. Mimi ningependa kusema kwamba kwanza nasherekea wale wasichana wa Butere Girls. Wale wasichana hao ni mashujaa. Hao ni mashujaa kwa sababu wamejionyesha kwamba hao ni wazalendo wa Kenya. Wamekuwa tayari kupigania Wakenya, wamekuwa tayari kuonyesha mchezo wao, na leo vile wamepelekwa kwenye stage na mapolisi na bunduki, wamesema kwamba ile play ambayo wataperform leo peke yake ni ile national anthem. Hiyo ni ishara ya uzalendo katika nyoyo za hawa wasichana. Ningependa kuwasherekea na kuhakikishia Wakenya kwamba mchezo huu Echoes of War utafanywa. Kama utafanywa na wasichana wa Butere ni sawa, na kama hautafanywa na wasichana wa Butere, tutatembea Kenya nzima, tutafute wale watu raia wa kawaida. Tutakuja hapa Eldama Ravine, mtupatie actors wakubwa na wazuri, na mpaka nyinyi wenyewe mfanye hiyo mchezo, na tutahakikisha William Ruto mpaka ataona hii mchezo kabisa, mpaka ataona. Lazima aone. Mnataka aone ama sione? Mnataka Kasongo aone aone? Kwa nini? Asanteni sana.
Nimepata leo.
Hakuna barabara hajui kwa majina. Kwa sababu tunataka pia ulinzi, yeah, tunataka pia ulinzi wa hawa watoto uwe vizuri. So ile kitu ambayo tunafanya kwanza sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wasichana wetu wa Butere Girls are as safe as possible. Tuhakikishe kwamba wamekaa mahali pazuri na hawajadhulumiwa na mtu yeyote. Mimi ningependa tu kuomba kwamba wale maafisa ambao wanatumia excessive force kwa watoto wa shule waache kupiga watoto wetu wa Butere Girls. Hawa watoto hawana makosa, hawa watoto ni wazalendo na hawa watoto ni wa Kenya. Ningependa kusema kwamba Mheshimiwa Eugene Wamalwa karibu anafika hapa. Na waheshimiwa wengine wanafika kwa dakika 5 watakuwa wanafika, alafu tutaweza malizia.
Labda tu kidogo mheshimiwa,
Labda raia pia waongee hapa. Makosi.
Kabla ya raia waongee, nasikia pia wasichana 15 ya Butere Girls are missing. Sijui.
Yes, that is why nimesema kwamba tulikuja na watoto 38 wale ambao walikuja kuperform play hii, lakini sasa hivi tunaambiwa kwamba Watoto 15 hawapatikani. Ningependa wale maafisa ambao wako in charge ya watoto, unajua ni tuko katika area ya abduction. Tungependa tujue watoto wetu wa Butere Girls 15 wako wapi, na tunawapatia less than 1 hour. Polisi na wale officials wote wa produce all the children of Butere Girls. Because sasa hivi tunaambiwa 15 students are missing. Kwa nini mchukue watoto wa shule mnawapeleka wapi?
Kweli kabisa. The Gen Zs.
Comrades, power! Power! Comrades, viva! Viva! My name is Leon Major Malala, and today I stand here with frustration, agony, and bitterness. Yes. My father, Cleophas Wakhungu Malala, a writer, a patriot, and a leader in this country, has been arrested just because of writing a play by the name Echoes of War, a play performed by young girls in Butere Girls that echoes and vents out the challenges that we, the Gen Zs and the youths of this country, are facing. Surely, with all due respect, Mr. President, I do ask, where did the freedom of expression in this country go?
Soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Naona huyo jamaa amekwama hapo kwenu. Nyinyi mko na bahati, but we are here to advise you. Alienda kwenu siku 6. Kwetu he was there 6 days out of 7 every week. Hakuna barabara hajui kwa jina. Hakuna soko hajui kwa jina. And he will memorize. We were very impressed. He will mention a road and he will go. Hey, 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 hey. Ndiyo barabara itoke Mandera, ikuje Lamu, ikuje Gare, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi, ili watu wa Northern Kenya wanaopiga kura wakae kama Wakenya wengine. Kura! Tambua sajili katika kifungu hiki huku ukitoa ithibati.
Kwa hivyo sajili yenyewe ni gani?
Sajili ya siasa.
Thibitisha.
Wanaopiga kura.
Haya, soma swali la pili.
Fafanua sifa zozote 8 za sajili uliotambua.
Sifa ya kwanza.
Msamiati maalum.
Thibitisha.
Wanaopiga kura.
Sifa ya pili.
Maelezo mafupi.
Thibitisha.
Hakuna barabara hajui.
Sifa ya tatu.
Maelezo marefu.
Thibitisha.
Naona.
Sifa ya nne.
Kuchanganya ndimi.
Ithibati.
Mko na bahati, but we are here to advise you.
Sifa nyingine.
Kuhamisha msimbo.
Ithibati.
And you will memorize. We are very
Wazito, wacheni niwaambie. By the way, umesikia hii mchezo inaitwa Echoes of War. Mazee, wacha nikuambie kama hujasikia hiyo mchezo inaitwa Echoes of War. Ebu enda uisearch. Mazee, iangalie tu vizuri. Mazee, usikie hakuna mtu anataka hii gava. Hakuna mtu anataka hii gava. Wacha nikuambie. Hey, kama Cleophas Malala ndio ameandika hiyo play. Hiyo play inaitwa Echoes of War. Kama hujaijua mazee, hebu enda uisearch YouTube ama TikTok, mahali popote pale kwa social media handles zote mazee utaipata Echoes of War. Mazee wanawachilia kuachilia, kukanyaga kukanyaga. Mazee Cleophas Malala, ai, siku najua kama unaweza fanya kazi kama hiyo mazee. I salute you man, I salute you mazee. Ai, Echoes of War sijawahi sikia kama hiyo mazee. Big up man, big up man, big up man mazee Cleophas Malala, hiyo nayo umeua. Hapo ndio tunasemanga kwa show mtu ameua. Echoes of War trending mazee, Echoes of War. Ai, all the way mazee, kama hujaiona enda we watch, enda we watch, alafu utakuja hapa comment section uniambie vile iko hiyo. Haki ya nani? Cleophas Malala umeua, nimekuambia hiyo nayo umeua, umekill Echoes of War, hiyo nayo umeweza, umeweza Cleophas Malala. Cleophas Malala, we ni mtu wangu, endelea kuua kuua, kukanyaga kabisa, bado kanapumua all the way. Echoes of War mazi, Echoes of War. Hebu enda usearch, alafu utakuja hapa uniambie vile iko.
Hii Echoes of War yenye Butere Girls walikuwa wanataka kuperform Iko na nini eh? Tunatamani kusikia hiyo Echoes of War iko na nini tamu. Unajua sometimes we have to be realistic. Hiyo kitu iko na nini eh? Enye wanablokiwa kwenda kuperform eh? Hii Echoes of War iko na nini? Iko na nini? Si watupee tu utamu wake hata kidogo, tujue Echoes of War ya Butere Girls iko na content gani ndani, ndio tujue. We are eagerly waiting for that Echoes of War to be released. We Echoes of War by Butere Girls, lazima tusikie iko na nini eh? Watoto kuzuiliwa kwa barabara wasiende kuperform. Manze, hiyo kitu iko na kitu tamu, lazima tuisikie, lazima.
Sometimes ni vizuri hata kunyamaza. You try to fight na ndio unaleta vitu nje. Nani alikuwa anajua hizi stori za Echoes of War from Butere Girls? Personally, I didn't know. Wameperform from level ya chini mpaka wamefika nationals. Many people didn't know about it. I've come to realize a lot of Kenyans, I've known them from the fight, the government trying to fight them. Na sasa ndio wameripua, imeenda mpaka international. Everybody is now asking about this poem and somehow we are going to get it anyway. So fasihi inakuanga kioo cha jamii. It does not matter who has written it, whether Malala wrote ama Wamunyoro ama Kaongo muongo mwenyewe, it's kioo cha jamii. For those of us wenye wamesoma fasihi shule na literature, we know it. Tumesoma Kifo Kisimani, tumesoma The River Between, tumesoma The Enemy of the People, and these things happens. Fasihi inatuambia ni nini ina happen. It tells us about politics, about religion, about society, about everything. So I don't understand why people keep on fighting things that it should be happening anyway. So hii Kasongo government inajiaibisha ikijaribu kufunika. Hayo tu kwa sasa.
Butere Girls principal, you have to figure out how you sell us tickets for Echoes of War. You guys are performing tomorrow, and even if you don't win this, you have already won in the hearts of many Kenyans. And we want to watch this play.
Who must go? Zakayo must go. He must go. My voice, your voice, our voice, Gen Z's voice. A generation that is tired of being manipulated by leaders who are busy making empty promises. Promises that even a 5-year-old is able to tell is a scam. Fertilizers for the farmers, free education, a government of the people, for the people, by the people. What people? And we have no voices in our government. A generation that is vexed, infuriated, tired of everything going on. Who are our leaders? Well, they're out there taxing us everything. Taxing labor, taxing education, taxing KCPE marks, taxing pads. Who knows what next they were going to tax? Maybe they were even going to tax our lives. We are tired. Completely tired. We are out here as Gen Zs, representing our younger, innocent siblings, the Gen Alphas. What future do they have if our leaders are representing us like this? This is a battle for all. Gen Y, Millennials, Gen X, Gen Z, Gen Alphas. We are all in this together. Today, I want to leave you with my three role models. Number one, Keter, who is not afraid of discriminating the government, knowing it will lead to a better future. Number two, Babu Owino. Is not afraid to spend a night behind cells. I mean, what is a cell? It is just walls with metal bars hindering you from the outside.
Does that really scare Gen Z? No, it doesn't. My third role model, be a bad girl like Millie Odhiambo. Our leaders are calling us criminals. Why? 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 I want to tell you today, don't be afraid to get out of the street and fight for your rights. This is your future we're talking about. This is my future, our future, our kids' future, generations and generations to believe. Reject, not the norm.
Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Do we have a country here? We don't have a country. Kwa sababu unaona hata adjector hey, wale wasimamizi wale ambao wanaweka marks pale ndani mahala ambapo wanafunzi walikuwa wana perform, mmoja wao naona ameweza kunitumia ujumbe hapa, kumbe anatutazama. Kumbe wako pale ndani lakini wanatutazama. Anasema hivi, history has been made. The girls took the stage. After the curtains opened, the girls sang the national anthem. Instead of starting the presentation, then when we waited for the play to start, one of them, a very brave girl, gave a very powerful speech as the rest broke into tears, and she finished by saying, as Butere girls, the only play we have for our country Kenya is the national anthem we just sang. Butere girls will stand strong, and the message of the echoes of war will be delivered in another play platform. God bless Kenya. Then they all left the stage. Tumebaki na butua sasa, polisi hawana cha kufanya. That is one of the adjectives wameweza kunitumia hii message. Kumbe wananitazama. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Kumbe mnanitazama bana. This is rubbish. We don't have a country here. Kama taifa linaogopa mpaka wanafunzi. What is your take? What is your take? The journey for President Ruto to go home, if he doesn't change, it is unstoppable. See you in the next video. God bless you.